أنا حسين كعبة السيوف.
Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Fatimatu Zahra, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin, sallallahu alayka ya Hasanul Mujtaba, sallallahu alayka ya Aba Abdillah, wa ala al-arwah allati hallat bifnaik, alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ayuha al-mashayikh al-kiram, ayuha al-ikhwatu wal akhwat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika masiku meusi, tukiwa katika masiku ya huzuni, tukiwa katika masiku yaliyoeliza mbingu, tukiwa katika masiku yaliyoeliza malaika, tukiwa katika masiku yaliyoeliza waumini wote, tukiwa katika masiku ambayo al-Imam Zain al-Abidin baada ya masiku haya maisha yake yote hakuonekana anacheka, tukiwa katika masiku yaliyomfanya al-Imam Zain al-Abidin hakuletewa chakula na maji ila isipokuwa alichanganya chakula kile na maji yale kwa machozi akilia. Haya yote ni kwa sababu ya al-Imam al-Hussein. Tutajiuliza ni kwa nini Hussein? Na ni kwa nini Hussein atoke na familia yake? Na ni kwa nini Hussein yamtokee haya yote? Hatuwezi kuyaelewa, hatuwezi kujibu sababu hizi ila isipokuwa pale tutakapoelewa mahiya al-imama, uimamu ni nini? Al-imama lughatan bimaana al-ittiba, bimaana al-khilafa, bimaana taqaddum amama an-nas, bimaana al-iqtida'u. Uimamu ina maana kutangulia mbele za watu. Uimamu ina maana kufatwa kilugha. Uimamu maana yake ni watu kumfata mtu maalum. Ama kiistilaha, al-imama maana yake hiya riasatun ammatun fi umuri dini wa dunya, ni uongozi kwa watu wote katika mambo ya dunia na mambo ya dini. Kiongozi anayesimamia mambo ya dini na mambo ya dunia. Kiongozi anayesimamia majukumu haya, imamu ni yule anayesimamia majukumu ya dini na majukumu ya dunia baada ya Bwana Mtume. Kwa maana hiyo, al-imama satakunu hiya istimrara linnubuwa, uimamu utakuwa ni mwendelezo wa utume. Je, tunaposema uimamu ni mwendelezo wa utume, maana yake utume unaendelea au uimamu ni kitu kingine? La, uimamu ni uendelezo wa utume, maana yake yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume, yale yote aliyofundisha Bwana Mtume, Bwana Mtume anaondoka, anayekuja kuyasimamia majukumu yake ni imamu. Imamu haleti jambo geni lolote lile. Utume unaendelea, lakini kupitia al-imama, kupitia uimamu. Kivipi? Kwa maana mtume anaondoka na dini bado inahitaji kufundishwa, dini bado inahitaji kufikishwa. Ni nani atakayefikisha dini hiyo? Anayetakiwa kuifikisha dini hiyo ni imamu. Faila huna yakunu al-imamu au al-imama hiya imaratun ilahiyya, ni qiyada ilahiyya, ni uongozi wa kiungu, ni uongozi wa kiroho, ni uongozi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa wanadamu. Uimamu kama utakuwa ni kuchukua majukumu ya dini na majukumu ya dunia, unahitaji utoke kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa wanadamu, ndio wanaomchagua imamu. Kwa maana hiyo tunakuja tunasema uimamu unabeba majukumu yote ya Bwana Mtume. Uimamu unasimamia majukumu yote ya Bwana Mtume bila kutofautisha majukumu ya dunia na majukumu ya dini, kama walivyotufanyia katika historia. Wamekuja kututofautishia, kuna mambo ya dini na kuna mambo ya dunia, kuna elimu ya dini na kuna elimu ya dunia. Kwenye majukumu ya Bwana Mtume wakayagawa makundi mawili, jukumu la mambo ya dini na jukumu la mambo ya dunia, kwa maana siasa, alqiyadat, iktisadat, mambo yanayohusu siasa, yanayohusu uongozi wa jamii. Haya wakasema ni mambo ya watu, kwa maana Waislamu wenyewe wanakusanyika, wanamchagua kiongozi atakayeongoza baada ya Bwana Mtume katika kusimamia jamii ya Kiislamu, katika kusimamia mahitaji ya wananchi wa Kiislamu kiuchumi, kitiba, kwenye nyanja zote za serikali. Huku wakasema lazima upande huu tumchague mtu, ama upande wa dini tawakafu, mpaka waliosema ya kuwa kiongozi baada ya Bwana Mtume kwenye upande wa dini wote wanakubaliana hakuna kiongozi tofauti na al-Imamu Ali. Kwenye upande gani? Upande wa dini. Upande wa siasa wakasema tunaweza tukawa na viongozi wawili, kiongozi katika siasa na kiongozi katika dini. Wakati Bwana Mtume ameyafanya majukumu yote yeye peke yake bila ya kuyagawa. Kwa hiyo al-Imam ni yule anayebeba majukumu yote ya Bwana Mtume, sio kuchukua baadhi na baadhi mengine anayaacha, kama alivyotufanyia historia. Majukumu baadhi yanaenda kwa mwingine na baadhi ya dini yanaenda kwa mwingine. Kama itakuwa hivyo, uimamu ni mwendelezo wa utume. Majukumu yote aliyokuwa nayo Bwana Mtume, imamu anatakiwa kuyatekeleza. Anayekuja baada ya Bwana Mtume anatakiwa kuyatekeleza. Ni yapi majukumu ya Bwana Mtume? Bwana Mtume alikuwa na majukumu makuu matano. Jukumu la kwanza ilikuwa yufassiru kitab Allahil Aziz, alikuwa anatafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu, anakitafsiri Qur'ani. Yashrahu maqasidahu wa ahdafahu, anasherehesha makusudio ya Qur'ani, malengo ya Qur'ani. Wa yakshif an asrari, na anavumbua ni zipi siri katika Qur'ani. Majukumu ya kuitafsiri Qur'ani yalikuwa ni majukumu ya Bwana Mtume. Wa anzalna ilayka dhikr litubayyina linnas, litubayyina. Bwana Mtume jukumu lake lilikuwa ni kubainisha Qur'ani, ni kuitafsiri Qur'ani. Qur'ani ina ayati muhkamat na ina ayati mutashabihat. Kuna aya ambazo ziko wazi zinaeleweka, kuna aya ambazo haziko wazi. Jukumu la Bwana Mtume ilikuwa ni kutafsiri Qur'ani, ilikuwa ni kuielezea Qur'ani. Anapoondoka Bwana Mtume, inatakiwa kuwe na mtu anayeendelea kuitafsiri Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume anaondoka, dini bado ni changa. Masahaba wote hawakuijua tafsiri ya Qur'ani yote. Bado masahaba wenyewe wanahitaji kufundisha tafsiri al-Qur'an. Kama masahaba wenyewe wanahitaji kufundisha tafsiri al-Qur'an, lazima mtu anayeachwa na Bwana Mtume au anayejua Qur'ani yote, amefundishwa tafsiri yote na Bwana Mtume, huyo ndiye atakayebeba jukumu la Bwana Mtume la kutafsiri Qur'ani. Jukumu la pili la Bwana Mtume, yubayin al-ahkam al-mawdu'at, anabainisha hukumu kwenye furuu din, mambo ya ibadat, mambo ya muamalat, mambo yanayohusu ibada, mambo yanayohusu mahusiano. Haya yote lilikuwa ni jukumu la Bwana Mtume kuyafundisha, kufundisha hukumu zake. Bwana Mtume anaondoka, hukumu zote hazijawafikia Waislamu. Lazima anapoondoka amwache mtu atakayekuwa ni mjuzi wa zile sheria anazotaka zifundishwe. Sio wanafunzi wote au masahaba wote wanaweza kuzifundisha hukumu zile. Kwa nini? Kwa sababu kuna masahaba wameishi na Bwana Mtume miaka, mwaka mmoja, wengine miezi. Hao wote hawezi kuwa pamoja. Lazima kuwe na sahaba, kuwe na mtu anayeachwa na Bwana Mtume awe ni mjuzi kuliko wale wote, ndipo atakuwa na uwezo wa kuibeba dini, wa kubeba jukumu la Bwana Mtume la kufikisha ahkam na kufundisha hukumu za kisheria. Jambo la tatu, jukumu la tatu la Bwana Mtume lilikuwa yaruddu ala tashkikat watasaulati min a'dai almuslimin. Mayahudi, Manaswara walikuwepo Madina, wale wanaleta maswali kwa Waislamu, wanamuuliza maswali Bwana Mtume, hawakubali Uislamu, wanakuja kuuliza maswali yatakayomfanya Bwana Mtume ashindwe ili wathibitishe dini zao ni sahihi. Sasa unahitaji Bwana Mtume athibitishe ya kuwa Uislamu ndiyo dini sahihi. Bwana Mtume anaondoka, bado Manasara wako Madina, bado Mayahudi wako Madina, na bado wanaendelea kuuliza maswali. Bado kuna Majus wa Irani bado hawajawa ni Waislamu. Pia wapo wanakuja kuuliza maswali ya kuwashinda au kushinda Uislamu na kuthibitisha dini yao iwe ni ya kweli. Kwa hiyo Bwana Mtume anapoondoka, anatakiwa mtu anayekuja awe na uwezo wa kuyajibu maswali yote yanayoulizwa, awe na uwezo wa kuitetea dini ya Kiislamu vyovyote itakavyokuja. Kwa jukumu la Bwana Mtume ilikuwa ni kujibu maswali yanayotoka kwa maadui. Imamu anayekuja lazima awe na jukumu hilo. Kwa hiyo mtu atakayekuwa na sifa ya uimamu anatakiwa alitekeleze jukumu hilo. Jukumu la nne la Bwana Mtume lilikuwa ni kuhifadhi dini, yasunu din ani tahrifat wadas. Alikuwa na jukumu la kuichunga dini, la kuilinda dini isije ikapotoshwa, isije ikabadilishwa, isije ikabadilishwa hukumu zake wala kitabu chake. Hili lilikuwa ni jukumu la Bwana Mtume. Bwana Mtume anapoondoka lazima aje mtu atakayesimamia jukumu hili. Lazima aje mtu atakayekuwa na uwezo wa kuitetea dini na kuichunga dini na kukichunga kitabu cha Waislamu kisije kikaingiwa na mikono ya watu kama vilivyofanyiwa vitabu vingine. Anayeweza kukichunga kitabu ni yule anayekijua kitabu. Asiyeweza kujua kitabu hawezi akakichunga kitabu. Anaweza akaletewa aya laysa min alquran yaqulu lahu min alquran wa yaqbal. Anaweza akaletewa aya watu wakadai ni katika Qur'ani, na kwa vile hajui anakubali. Kwa hiyo lazima atakayechukua jukumu la Bwana Mtume awe anakijua kitabu min awwalihi ila akhirihi, min alifihi ila yaihi, kuanzia kwenye alifu yake mpaka ya, yote anayejua. Anatakiwa kuchunga minaddas dusus addas. Baada ya kuondoka Bwana Mtume, Waislamu walichanganyikana na Mayahudi. Mayahudi walikaribishwa katika membari za Kiislamu, wasiokuwa Waislamu walipewa nafasi katika majukumu ya Kiislamu. Wale wakawa na jukumu la kuingiza fikra zao katika Uislamu. Ni nani anayeweza kuziondoa fikra zile? Ni nani anayeweza kuzitofautisha fikra za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu, wakati tayari wasiokuwa Waislamu washaanza kukaa kwenye membari za Kiislamu? Lazima awe ni imamu, awe ni mtambuzi, awe ni mjuzi anayeweza kuitetea dini ya Kiislamu kwenye hizo nyanja zote. Jukumu la tano na la mwisho ilikuwa jukumu la Bwana Mtume ni kulinda amani ya Waislamu, amani ya waumini, amani ya watu wa Makka na watu wa Madina wote. Ilikuwa ni jukumu la Bwana Mtume kuhakikisha watu wa Madina wote wamepata tiba, watu wa Makka wote wamepata tiba, Waislamu wote, hakuna aliyolala njaa. Ilikuwa ni jukumu la Bwana Mtume, na ndio maana katika majukumu aliyoyafanya Bwana Mtume wakati akifukuza ufakiri, akiondoa umaskini, cha kwanza alichokifanya wakati anafika Madina, akha baina muhajirina wal ansar. Muhajirin wamefika Madina, hawana nyumba, hawana chakula, hawana chochote kile, wakawa wanalala nje ya msikiti, hawajui watakula nini. Bwana Mtume akataka kuondoa umaskini uliopo kwa muhajirin kwa kuwafanya muhajirin ni marafiki, ni ndugu wa answari. Kila answari akamkabidhi ndugu katika muhajirin. Muhajirin fa asbahu, baada ya kuwa hawana nyumba za kulala, wakapewa majumba, hawana vyakula wakapewa vyakula, wakawa hawawezi tena kulala nje, hawalali wakiwa ni ombaomba. Bwana Mtume akaondoa umaskini kwa muhajirin kupitia njia hiyo. Bwana Mtume katika majukumu aliyofanya, kana tabiban dawaran, alikuwa ni daktari anayezunguka akitafuta wagonjwa. Anapomkuta mtu ni tabib, anamweka karibu mtu yule aweze kuwahudumia wanajamii. Haya yote yalikuwa ni majukumu ya Bwana Mtume. Na imamu tumesema ni mtu anayekuja kuyabeba majukumu yote ya Bwana Mtume. Sasa kama majukumu ya Bwana Mtume ndio hayo, lazima anayekuja awe na sifa kama za Bwana Mtume. Hawezi kuwa ni mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu sio kitabu cha kawaida ili mtu akitafsiri. Mata Rasulullah wa baadhi sahab la yarifuna fakihatan wa abba, alfakiha yarifuna wal abba la yarifun. Hawa hawawezi beba jukumu la kuwa ni wafasiri wa Qur'ani. Historia ikacheza mchezo ulio mbaya, mchezo wa kutofautisha kati ya majukumu ya imamu. Wakayagawa majukumu ya imamu ya dini, majukumu ya dunia ni ya mwingine, wakamwita khalifa. Fahuna ma sulla saifun fil islam kama sulla fil khilafa, upanga wa Waislamu haujasimama kama ulivyosimama katika ukhalifa. Waislamu hawajauana kama walivyouana kwenye ukhalifa. Kwa hiyo Saifu al-Awwal tunapozungumzia Karbala, upanga umeanza Saqifa. Al-Imam al-Hussein qutila fi Saqifa. Kwa nini? Kwa sababu Saqifa baada ya watu kuacha ukhalifa na kusema tuna ukhalifa na uimamu. Uimamu ni jukumu la Mwenyezi Mungu kumchagua ni nani imamu. Ama ukhalifa mambo ya kisiasa, haya ni Waislamu wenyewe ndio wanaochagua. Wakachaguana Saqifa min huna. Baada ya Saqifa, Waislamu wakawa wana njia mbili: njia madrasati sahaba na njia madrasati ahli albayt. Njia ambayo imejiita ni madrasa inayofuata masahaba na njia ya madrasa inajiita ni watu wanaofuata ahli albayt. Njia ya madrasati sahaba, hawa walichaguana Saqifa na kusema Bwana Mtume ameshakufa, haviwezi kukusanyika ukhalifa na uimamu, unabii na uimamu katika nyumba moja. Lazima tutofautishe ukhalifa na utume. Utume utakuwa kwenye nyumba ya Bani Hashim, ama ukhalifa itabidi uhame uende sehemu nyingine. Hao hao ni miezi michache wametoka Ghadir Khum, walimpa baya, lakini kwa kuwa ni watu walikuwa na malengo tofauti, wakaamua kuandaa njia iliyomtengenezea au iliyomtengeneza Yazid na njia nyingine ikamtengeneza al-Imam al-Hussein. Laula Saqifa lama waqa Karbala, walaula kasr dali az-Zahra lama qutila al-Hussein fi Karbala. Njia hii ya Saqifa ndiyo iliyopelekea, ndiyo iliyotengeneza watu wakaenda kuvamia nyumba ya Fatima. Wanaovamiwa kwenye nyumba ya Fatima ni madrasa, ni watu waliobaki kwenye Yaum al-Ghadir.
Walitambulishwa khalifa wao, kiongozi wao ni nani, walimjua. Wale wakabaki kwenye nyumba ya Fatima. Wanaovamia nyumba hiyo ndio wale wale waliokuwa wa kwanza kumpa bai'a al-Imam Ali fi yawm al-Ghadir. Wanaivamia nyumba, mmoja anaambiwa usisukume mlango, anaotishia lazima mtoke wote, kama mtotoka navunja mlango. Anaambiwa inna fiha Fatima, yaqul wa in, hata kama yupo navunja mlango. Fatima anasogea kwenye mlango, watu wanakanyaga mlango. Fatima akiwa ni mjamzito, mimba yake inaporomoka. Riwaya zingine zinasema na kuvunjwa ubavu wake, kuvunjika mbavu zake, kulikopelekea maradhi ya Fatima, kulikopelekea mpaka kifo cha Fatima. Hapo hapo Al-Imamu Ali anachukuliwa akiburuzwa na hawa wanaojiita ni Waislamu, hawa waliompa bai'a wa kwanza fi yaumil Ghadir. Mmoja anamtandika Bi Fatima. Zainab anapigwa Karbala fimbo, tayari mama yake alishapigwa fi yaumi Saqifa, kwenye ile ile Saqifa. Kwa hiyo tunaposema Karbala imetengenezwa na Saqifa, yote yaliyotokea Saqifa yametokea Karbala. Bi Fatima anapigwa fimbo masiku machache baada ya kufariki Bwana Mtume. Zainab anapigwa fimbo Karbala muda mchache baada ya kuuawa al-Imam al-Hussein. Naqul wa nuraddid, laula Saqifa lama waqa Karbala, walaula kasr dhala az-Zahra lama qutila al-Hussein fi ardi Karbala. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusab Abi Abdillah al-Hussein. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusab al-Qasim. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusab Qamar al-Ashira. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusab Ali al-Akbar. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusab Ali al-Asghar. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimaraz Zain al-Abidin. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bisabi nisa'i nabi. Ya laitana kunna ma'akum ya Aba Abdillah fanafuza fawzan adhima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.